Ashike homa. Ashike mimba, guy, ashike homa.
Oh. Shangaa ni homa tena.
Lakini na
Hebu weka kwanza kwa nini? Kwa Bluetooth. Usha connect Bluetooth? Nani ako na credo? Acha ni mcall. Nikucall wewe, si ndio?
Mm.
Kulosa. Kulosa.
Rodo, ulikuwa unanicall?
Usha connect Bluetooth?
Mm.
Oh. Unajua nilichange namba yako to Steve.
Wala. Wow, hiyo utakuja kunitafuta siku moja zikiwa zimenai.
Nilisema jo kijana.
Matki.
Mat King. Ama niliweka Highness. Ama niliweka ushaitafuta mtu vile umemsave mpaka ukaanza kujiuliza
Kwani
Nimekumbuka
Iko fiti?
Na inakucall. Lakini haijachukua kwa Bluetooth.
Mbona inalia hapa haijachukua kwa Bluetooth?
Angalia settings zako za
Sasa umekata nikichukua tusikie rada. Kwa road, yeah. Isha connect.
Acha nikucall tena. Ama uchukuangi call ukiwa set.
Mimi.
Mimi nakucall.
Siongee.
Halo.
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 Halo. Unaisikia? Unaisikia, lakini sasa hatusikii si wote, si ndio? Kwa hivyo itabidi nimeichukua na simu.
Haiko on. Hebu washa hapo.
Halo. Halo. Nataka niulize huyo msichana mrembo amekaa hapo.
Ashawahi
kuwa na mtu?
Ah, very nice.
Very nice. Inasikika.
Hello.
Wewe kwenda huko.
So, mimi sifai kujisikia.
Sasa hiyo ndo tunaekelea hapo in case ipigiwe. So hiyo namba yako ndo naeka pamoja na hiyo link.
Sawa.
Si ndio?
Mm.
Copy number. Hebu nitumie ile video tumechukua tu sasa hivi, nimerealize sina video yako. All right. Simu yangu pia inakuanga imenichocha, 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 imenichocha. Wewe, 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 wewe. We are going live tonight, courtesy of True Beats Studios. Ingia pale YouTube na kutumia link, and tonight you can even call in, usiogope. Kama uko na maswali to the Rainbow community, the LGBTQ+. Hey, hii ni topic ingine moto tena sana. Tena sana. Kwanza intro iko kwa kichwa, nimekuwa nikifikiria. Usikose intro, kosa kitu ingine yote, lakini usikose intro, comments za Joy, comments za Purity na stories za Mad King za high school.
Hebu ngoja. Hata sikujua imeanza wapi sasa.
Nishaituma kwa group. Sasa wewe bado kutuma link tukienda live.
Mimi ndo nafaa kitu.
Yeah, juu mimi napeana. So unajua mimi naingianga set. Bila simu.
Mi ever nimeishi kuwa na simu.
Zipo ile ziko kwa kichwa.
Nione hiyo video ume. Hey, hiyo imeteka tana hata sijajua.
Anyway. Whenever you guys are ready, we are ready. Are you guys ready?
We were ready even
before you were born. Now I know.
Manze.
Now unajua ni muhimu tujue. Mzazi wako akiona hii video atakasirika.
Kasikia vibaya na uko.
Parental advice. Juu si tuna undisputed truth inakuanga watu wanabonga hapa. Hata huyo ana bahati hajawaletea Rafimas. Rafimas tulisema hii kitu inafaa kuwa hapa. Hiyo jua kunanga time hata Nishajua sasa naenda kusema kitu ile.
Ako what the Lakini nilijua tu, naona sikumtext.
Ah, mimi nataka Rafi sana kwa hii podcast.
Angepeleka madem mbio. Yeah.
Anapelekanga watu mbio mpaka unasema yes.
Na hii video yako kwa ina,
Unamwambia kitu huko umepanga kumwambia.
lakini ningemleta angewashtua siku ya kwanza. Hii video inakaa.
Ishaenda. Haya, can begin. Mi huonanga hiyo video after tumetoka. Airplane mode. Juu sasa ndio watu wanajuanga kukupigia. Haya, twende. Hello, mambo.
Poa sana.
Ulipotea wapi by the way?
Mimi tajaje kaa niliolewa alafu niliolewa.
Sasa ndio niambie. Hata rurashia huku Twitter.
Kwa nini?
Ndo wala watu did you check on me? Mzinga umenunua peke yako.
Yeah.
Hukuita hata mbogi. Hata wakuje na chesa, did you check on me?
Uko na time na pesa ya kunywa siku 5. Na unaniwekelea ngori.
Maze, I've been drinking 5 days.
Awe dead. 5 days.
Unaniwekelea mimi ngori siku kucheck. Ah, wewe acha wewe.
Oh, wewe huku tuitia na unalia.
Huku tu bana.
Awe kufa.
But huko lewa.
Hiyo ngoma imekingi sense.
Hiyo tungejua. Hiyo tungejua, si ndio?
Ungejulia wapi?
Bidhaa ningejulia wapi? Purity, mutual friends we have apart from Abega and Halim hakuna.
Simu yangu pia inakuanga imenichocha, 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 imenichocha.
Wewe umetuma
Same.
Wewe, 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 wewe.
video ukiwa umemute sound.
We are going live tonight courtesy of True
Ama oh inasikika huko.
Iko kwa Bluetooth.
Beats Studios. Ingia pale YouTube na
Acha na Matkin.
Kijana mdogo.
kutumia link, and tonight you can even
Wow.
Sasa
Coordination kidogo we.
anawatafutia story ya high school ile hamjasikia.
Stories za drama.
Story za jaba mbaya. Story za jaba. Kwanza kuna story zingine mimi natakanga kuuliza tu hao watu wenyewe. Mtu kaa Jona ule alimezonga na fish. Hiyo story mi bado asijaanza.
Umeanza. Tawa umeanza. Tawa.
Hebu uliza hiyo
Tawa
Hiyo
story tusikie.
akianzanga story za Bible.
story, uh-huh.
Aki I know is over.
Mi wache niwaambie kuna story za Bible ile I hope I make it to heaven.
Mhm. Mhm.
Nataka niulize hao watu one on one what
Mm.
Ambia oya oya bro, hebu come.
happened. Come kidogo tuongee hapa nje.
Kidogo. Oya bro, hebu come kidogo.
Kane, come kidogo tuongee hapa, lakini nafikiria Kane alienda hell. Kane, come. Unajua that was the first death. Hakujua akigonga mtu hivyo atakufa. Honestly, we niambieni.
Manze.
Nyi we kitu ya kwanza unafanyanga unajuanga kama hujaambiwa kama anyway, acha tu nitamuuliza what were you thinking? Hiyo time umemuona amedai hapo. Ulikuwa unafikiria ataamka amelala ama ilikuwa story ya jaba? Can you share your journey of self-discovery and coming out? Sina mtu kwa panel kwa nini? Natakanga kujua when people discovered they were gay. Juu hiyo ni discovery. Hakuna mtu alizaliwa anajua anything. Si ndio?
That's true.
Because if you feel safe among other, acha nitasema kwa kamera. Acha tuende live wallahi. Mi unaanzaje? But I stand to be corrected. LGBTQ+. Hiyo plus siku hizi nasikia iko baka na bestiality, pedophilia. Iko na ati I feel like a child inside. Na wewe ni mtu mzima unataka tu ni uendeleze pedophilia hapo. Nonsense. Anyway, this is my point of view. Najua hii ni ile episode ya Tawa kuchukiwa. Geo community pia inakanganika. Anyway, kuna mtu hapa kwa hii room ako kwa hiyo community? Anyone? Hey, tunaongelelea watu wako. Anyway, ladies and gentlemen, boys and girls, without wasting your time, thank you so much for joining this live. Tuko under True Beats. Thank you so much. This is the Undisputed Podcast, courtesy of True Beats, and I am your host, Tower the Outspoken, the Undisputed, alongside Mr. Highness Kabisa.
Mad King Highness. Yeah.
Leo ni ile siku. Now we would want to start it off right kabisa. I won't waste your time. These are the familiar faces you know. Kuna wale watajiintroduce, but before wajiintroduce, let me introduce the topic. Umesoma title. So as the title suggests, I mean LGBTQ community. We are here to know each other because tunaishi kwa hii dunia. You're not in your own world. I would want you to understand where I'm coming from, from the following definition. L, lesbian. I have never been a woman, so you tell me what lesbians do. However, I have a voice to it. Just because siwezi beba mimba does not mean sijui mtoto inachukua miezi 9 kubeba, si ndio? That is the L.
That's why we have ladies as our main guest. Alafu kuna LG, gays. Mimi nishai kuwa mwanaume, mimi ni mwanaume na nitakwambia kitu moja. Mwanaume ambaye anageuzwa hawezi geuzana. Sawa? So it's never about the sex because there are women that give anal. So tell us, it's more psychological than you think. If you think it's about the sex, there are women that give anal. You just have to find them. LGB, bisexual, very safe with women. I don't understand it with men. Nimewaambia mtu anageuza hawezi geuzana. So a bisexual man ni mtu tu labda anakuambia hivyo ndo get closer to women, but you can change my stand. Sawa sawa, with women nasema ina exist kwa nini? Because I've seen two same sex couples working out mpaka wakashika mimba, meaning there is one of them that might be bisexual, because sex is the easiest and most cheapest way of having a child in a lesbian relationship. LGBT, transgender, kesi yenu leo ndo tunaifungua officially. OB nishaandika namba, skiza ndio hii. Hukuji accept na unataka tu kuaccept. Tell me how you feel like something you've never been before in your life. Wewe kama mwanaume unafeelaje kama mwanamke, ama wanawake wanafeel vipi ndo uniambie you feel like a woman? What is that feeling? Ndio baka unaenda una change. LGBTQ, the queers. Aki mnakuanga weird, but you have a good sense of fashion. Now, mi niko kwenye fashion industry, tunaweza ongea kama colleagues, but walk me through what you feel inside, because ando watu nasikianga walioa mti. I got married to a tree. Sijui, the queer, sijui, who are you exactly? Are you na hiyo plus tutaongea siku ingine, au sio? But right about now tuingie kwenye ma introduction. Si unajua vile huwa tunaifanya, we begin first with the new faces, then we move over to this side. So tuanze wapi? Wanakaa vizuri, wanakaa vizuri. Mmoja amedunga designer pale, naona tiki, naona Nike huko kwingine. Sijui ametoka kwa ofisi, ametoka job tu akakimbia studio. Hey, niko na podcast ingine lazima nini ongee, lakini hatuwezi jua, si ndio? Unakaa vizuri. Tell us your name, how you want us to address you tonight, and your IG.
Asante.
And your IG, watu wa kufollow, at least wajue ni who are you, ni nini wewe unafanya na maisha.
Okay. My name is Purity Akunga. And what else did you say?
Who is Purity?
Purity.
Yes. Who is Purity? Watakujuaje more after this podcast?
You can follow me on Instagram at pke_mmy.
We.
Yes.
Sawa sawa. Hizo miwani huwa uoni ama pia ni look? Unakaa vizuri. Twende ipande ingine.
Aha. Okay. I am Joy Wachira, famously known as Washunye. Yes. Who is Joy Wachira? Joy Wachira is someone, just someone induced.
Just someone.
IG handle.
Induced. My IG handle is Wachira_Joy. Yes.
Very nice.
Sir.
Ndugu, yet again, another episode.
Hatuhami. Ndio hii sasa.
Wametuona sana, lakini for everyone watching us for the first time, who is you?
Manze, for the new faces. I'm Matt King Highness, artist, songwriter. IG ama platform nyingine yoyote ni Matt King Highness pia. Yeah.
Alright, mimi mnanijua, depending on where we met, my name is Powell Tower, the undisputed one. Lakini mtanijua sana kwa hii podcast as Tower the Outspoken. Wanaongea sana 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 sana. Follow me on my socials if you want to put more face to this voice, at Powell Tower on Twitter, Instagram and Facebook. Alafu pale TikTok pia ndo tumeanza. Now let's get into the topic. Si ndio? Let's get into the topic. It's an uncomfortable topic, let's be honest. It's just that maybe we are unfair for our audience that we don't have an LGBTQ member on the panel. But we need to talk about these things. Sindio? It may crop up for the past few episodes as a social norm. Tuliongelelea kuhusu campus life, tukaongelelea kuhusu relationships. It came up. So today we're going to talk about it at length with the two of you. So let me just start with Purity. Purity.
Yes.
At what age did you interact with this community? The first time uli realize, by the way, Kuna same sex relationship.
First encounter.
First encounter.
In high school.
In high school.
Yes.
Washunye?
I would say the same. High school.
High school. Matt King?
High school, high school.
Si ndio? Si wote tuliinteract now at high school, because before high school, especially most of us that did not go to mixed school.
Yeah.
Me, I was in a mixed school, sitaji shule yangu, lakini kulikuwa na vituko sana.
Bahati.
Kulikuwa na vituko sana because we were mixed. However, people that went to single gender schools, I think muiangalia as a face.
Yeah.
Juu ni kama, okay, the body needs. Ukipatia maji sasa ukiona kiu unasikia fiti. Ukipatia food ukiwa na njaa unasikia fiti. Sasa leo umeshikwa na mahanja mnachiki hivi na hivi na hivi na hivi, kila mtu ako na kenye uko nacho. Si ndio? So you knew of people that were in that community back in high school.
Yes.
Now, have you ever had a conversation with them and asked them how they got there?
No, I haven't.
You haven't?
No.
Washunye?
Yes, I have.
You have?
Mm-hmm.
Kindly tell us any experience ile, hata kama ni wanne watano, cause niliambiwa it's different.
Okay.
Kuna sijui wale, we tuambie, we tuambie.
Okay. For those I know, some of them have, tuseme, they did not accept themselves for who they were. Like, they were ladies, but wanaonao ni wanaume.
For 3 weeks alafu onyeshe. Ah, no. Unajiona mwanaume aje?
Wewe Vile.
Ah, unajiona mwanaume aje?
Violent.
Aya, sawa.
Violent.
I'll say this.
Yes.
Okay, what I remember, some of them grew up in a men household. Like, my brothers zao, one day walikuwa the main point of view.
Yes.
So, kufuata your trend, like they became boyish. And now somehow they felt that they wanted to be males.
Their own brothers.
Yeah. Kitu kama hiyo.
They wanted to be their own brothers.
So ina depend na exposure.
The reference.
Wengine, sorry to say, they feel like they're not so good looking. So, as a way of compensation, they became male.
Compensation. They became men. Wanaume mnaona vile mna sura mbaya baka yani. Hey, wanaume.
And yeah, and they felt like hapo at least they don't have to be chased, they get to chase.
Anyway, I get you, huh?
And they actually find people.
Ah, get it.
Yeah. So that's what I remember as of now.
We
Kikumbuka zingine nitazikumbuka.
Matt King, pale high school yenu, unajua unakuanga stories za high school sana. Wewe unakuanga stories za high school sana. Pale high school yenu pale, mlikuwa mnawajua?
Aha. Walikuwa?
Walikuwa? And kuna ule mmoja ule ushaisikia story yake, how they got where they were. Because I want to believe hakuna mtu uzaliwa anajua kufanya anything.
Ni kulearn.
There's a realization point ile. Anyway, we tuambie.
Sijaisikia mwenye amepeana reason. Juu nayo hatukuwa tuna roll hivyo lakini
Ulikuwa unaogopa nini? Ulikuwa unaogopa kukatiwa nini? But stories umesikia za people ending up being maybe homosexuals.
I think yenye nilisikia ilikuwa tu esteem issues. Siku get deeper lakini nyingi kwa some kwa esteem, kuna watu wako na reason different. Lakini yenye nilisikia ni esteem, so
Well, me, I have a story to tell, and I hope he's listening because he's a friend of mine. It's a story I usually don't tell, but ananiambianga it's okay if I can tell. He was raped by women, by girls. Alikuwa ameenda kuona sister yake high school, and he was around 12, 13. Na vitu walimfanyia kwa dom, he nowadays feels safer with the men. And hiyo ndo lifestyle alichagua. So his whole angle of being homosexual, being gay, finding that security among men is what happened to him. That's why nilikuwa nasema it's more psychological than you think. It's not about the sex. Si kuna wanawake wanapeana anal. So the only thing that you're going for hapo labda ni security, labda ni understanding, vitu kama hizo. And I respect him. Mi bora tu hujanikatia. Juu pia kuna societal norms zingine zile, oh, umevaa earrings uko na sisi. No, hii ni urembo bana, si ndio? Wewe niambie hujaikatiwa?
wala Wako.
Na mwanaume?
Yeah.
Umewahi?
Event. Well, cheki, ukiendaga events kuna wewe ndo umejiweka hapo, utapatana na
Juu umepiga look. Kwanza watu wa kupiga look, unajua hii community inakuanga kwa fashion industry.
others.
You can be mistaken to be one of them because of even how you look, how you dress. Si ndio?
Maybe.
Apart from wale wa few wale wako na sauti ya chama, how you talk. Lakini the rest inakuanga miss, sijui niliambiwa wanajuana. Ushaikatiwa Washunye?
Ah, of course.
Ushaikatiwa? Mnatuambia story zenu sai sai. Munchkin.
Yo.
What happened? Na ulihandleaje? Kwa sababu I want, okay, to move into this conversation with an assumption that we are all heterosexual. I have not asked anyone on the panel if they are gay or they are lesbians or they are part of the community. However, that assumption is because I know the panel. I know these are my friends. Now, ulihandleaje?
Tuseme hata sikuwa na time ya kuihandle.
We nayo tu.
As in hadi ni venye situation ilikuwa ni ile tuko event tunaenda kuperform. So tuko na maboys hadi ni ile wewe ndo unaitwa next, nacheki ukitoa next kuperform akili yako kuaga stage.
Bas.
Although uko hapa down akili iko utapanda aje, utafanya nini kitu ya kwanza utadu.
Of course. It's always like the first time.
Yeah.
So amekam juu sasa alikuwa backstage, unacheki audience kwa side backstage, so kulikuwa na hiyo space unacheki. Lakini sasa I think boys wangu ndo alicheki, yeye ndo alinotice juu ni ile niko hapa, boys wangu, maboys wako hapa nyuma. Sasa ni ile walinotice wakaanza kuzusha, unacheki. Like mi sikuwa na hiyo time ya yeah, baadaye ndo narudi nauliza, hey, rada nini ilikuwa ina happen?
Baadaye ndo una realize nini ina happen. Sasa ulimpea namba yako?
Sasa
After ku realize ama very nice.
hata hatukupatana juu sasa maboys walimtoa, lakini
Otherwise ungekuwa hapa.
otherwise hata singempea namba.
Otherwise ungepea hata namba. Washunye.
Uh-huh.
Ebu what transpired? What transpired?
Ah, okay.
Ikafikaje baka ukarealize huyu ananikatia huyu.
Ah, watu hukuwa straightforward. Anyway.
Hawafichagi siku hizi.
Hiyo community inakuanga straightforward.
Yeah,
Ah, very
Hai.
very. Like they're not even hiding it.
straightforward. But anyway.
Walai.
I like you. I would want you to be my girlfriend. Like they're straight on the question. Hata si hivi.
We.
Ile inaga talking stage.
Maybe it's different for guys.
Hainanga talking stage.
Maybe.
Hata unijue, ujue kama nafanyanga hizi vitu. Ai, we alikuja tu point blank.
Nataka
How long ago is this, Joy?
miati ni serious.
Ni recent.
Okay, nataka kuongelelea high school. Kuna
Tuende high school alafu.
Ah, ndo hizo story, ndo hizo.
Stories za high school mupenda sana.
yeah, high school. Tuko hapo high school. So, being in an only girls high school, and hii kitu by this squeezy, it's ni kama ni trend.
Yes. Homa, nika homa.
Ni trend, as in literally, it was even weird because our say for some reason they looked cool in school.
Yeah.
They looked cool. And anyway, nasema experience yangu. Yeah. Uh-huh. So yes, there was this one girl who was acting male.
What is acting male?
Acting, acting.
So nikisema acting,
This is the Undisputed Podcast. Iseme vile iko.
sa acting male ni
Alikuwa anapeana vibes za masculinity.
anaji exactly. Like ukiongea naye anasema
Ah, unajua acting ka fake.
Hii ni real.
So nadai
haikuwa
Ni nini
kuget.
acting, haikuwa, it's a tomboy.
alifanya exactly?
Wacha tuseme basi ni tomboy.
Aha.
Tomboy alikuja shule akiwa hivyo and tumekuwa marafiki out of like she had friends.
Ehe, yani bako ushamuita hii.
Wenye Lisa, okay, sorry.
Ehe.
Alikuwa na marafiki and those friends were my friends. So on basis of the friendship, tukakuwa pia marafiki.
Kweli.
And we used to spend time together, tunakula pamoja, tunaenda sijui wapi.
Kumbe ako na agenda.
Kumbe deep down.
Did the agenda agenda?
Aha, so ikaanza pole pole kununua tu vitu like but anyway, tuko high school, so if you can get them, why not?
Yani baka wana invest.
Yeah, they invest. They invest in you, by the way.
Ala.
Wanakuanga very Invest
Especially if your school had a canteen.
Eh, bas.
Una stress ya snacks because someone else somewhere is gonna sort you.
Are you hey, mpaka swali inapotea. Ulijuaje hiyo line that I no longer want this kind of vibe?
Okay, from my experience, those people, after telling you straightforward, before they're being nice, honestly, you won't miss food in school. Hautapanga hiyo line refu ya chai. Hautafanya hizo heavy duties za kubeba maji sijui from tank A to
Because has base around.
Yes.
Oh my God,
Why am I struggling?
Walai.
Why am I struggling? And you're here like, he or she knows. I don't know what to call them now.
Wait, wait. In a girls' school, is that a pretty privilege? Ama walikuwa wanakatia kila mtu ama juu you're all girls?
No.
Exactly, si ndio? So it's a pretty privilege.
No, si kila mtu.
Yes.
Ogopa kuwa mrembo kama msichana, utakatiwa bana na msichana mwenzako, si ndio?
It's like they know your schedule, time your duties, where you're doing your duties, what you expect. Kama ni ku make sure, you see, in high school we used to run for the brooms, for the dusters. Hautamiss hizo dusters. Ndio usistruggle usikuwa mwisho kufanya duty. They're there, they got you. They're like, "I got you, babe."
Why I say?
The struggle.
Lakini sijui kama inafanyikanga hivyo pia na boys. I wish I had a gay person on the panel nione kama pia alikuwa anafanyiwa vitu kama hizo, juu ndio mwanaume, by the way, on our side, Mr. Kudanganya, the pretty privilege works. There are men that look pretty and are mistaken for being gay ama homosexuals in general. So I can understand where you're coming from now, 'cause hakuna mtu hapa kwa panel ako hapo. Let's jump into the advocacy of the community. Sawa, the agenda setting. We are almost becoming parents. Nataka tu kuwauliza point.